Como estás mwanamichezo mwenzetu, comment ça va mwanamichezo mwenzetu, habari gani mwanamichezo mwenzetu, vipi uko njema, mambo yanasemaje? Karibu kunako show za Data Sports. Hakika no bla bla. Nataka kuuliza uko kwenu kuna habari gani? Kwetu hapa Data Sports bwana, kuna habari nzito kweli kweli zinazomhusu Jean Othos Baleke, ni mwananchi. Hizo ndio taarifa ambazo tumezipata. Usishtuke, itakiwa ushtuke, utawashtua watu. Watu wamepumzika, wanataka wasikie taarifa bora kuhusiana na Baleke. Ukishtuka tu David Kampista, watu nao wanashtuka.
Mimi nimejiuliza hawa Yanga wasije kawa wamejisahau kwamba wenyewe wanashiriki klabu bingwa Afrika.
Sio ligi ya mabingwa barani Ulaya.
Wenyewe wasi Engineer Hersi na wenzake wasio wamejisahau wakadhani wanashiriki ligi ya mabingwa barani Ulaya.
Ligi ya mabingwa barani Ulaya,
Yanga mnashiriki klabu bingwa barani Afrika.
klabu bingwa barani Afrika.
Nukta.
Sasa mimi nakwambia sisi tulimpiga huyu
Jean.
Othos Baleke wakati huko Simba, Yanga alifungua naye mazungumzo. Unaelewa vizuri eh? Uzuri wake sisi tuna risiti. Odonuru hapa, hebu tupitishe kwenye zile risiti zilizopita.
Atupitishe kidogo.
Watu waone kwamba sisi tulimzungumza na watu walisema hizi taarifa za uongo.
Wow. Hii.
Unaelewa vizuri eh?
Hey.
Sasa ndio maana nasema kwenye tetesi mzee wangu, yaani kwenye tetesi watu watakiwa tuheshimiwe.
Una connect dot.
Kwenye tetesi sasa dili limerudi tena upya.
Ngoma hii hapa hii.
Umezipata?
Mimi nimesikia.
Anafaa. Tuanzie hapo, anafaa.
Ile mali alipokuwa Simba msimu wa kwanza akiingia katika dirisha dogo alipiga 10 plus.
Alikuwa wa moto. Mwalimu Robertinho alikuwa yule.
Yes, aliingia wakati Moses Phiri akiwa na majeruhi, ana majeraha.
Yes.
Moses Phiri anaumia, anakosekana, analetwa Jean Baleke.
Yes.
Mechi mbili tatu kama akawa ashawishi hivi, baada ya hapo gari kawaka, yule mwamba alifunga 10 plus. Katika msimu wake wa kwanza alikimbizana kweli kweli, akawa kama anamtafuta Fiston Kalala Mayele.
Wa kwanza. Yes, Mwamba Fisto Kalala Mayele ndio.
Alikuja vizuri sana, goli kama 13 kama sikosei, 14. 13, 12, 13 pale. Watu wakasema hey, kama dirisha dogo amefanya hili. Msimu unaofuata atafanya vizuri zaidi.
Atafanya vizuri.
Msimu uliofuata ndio msimu ambao alifunga goli ngapi? Goli 8.
Goli 8.
Kuna nyakati alifunga mfululizo, alipiga hat-trick, baadaye kukawa na ukame. Yale yale ambayo nilikwambia kuhusiana na Chama. Simba tatizo alikuwa mchezaji mmoja mmoja wote. Kuna wachezaji walikuwa wana uwezo wa kuperform, lakini timu ilikuwa haipo ya kuwafanya wafanye hicho kwa consistency.
Watu wafanye vizuri. Yes, very sure.
So kwa Baleke ameondoka na goli 8. Nafikiri top scorer wa Simba ni Saido, bao 10 na ngapi?
Wa Simba. Saido Ntibazonkiza.
13.
Ndio, na ikumbukwe hapo Baleke aliondoka muda.
Muda kishenzi.
Umeelewa vizuri? Na alistruggle.
Na alistruggle goli kwa na penalty ya Saido kafunga kwa penalty za kutosha.
Watu walistruggle.
Lakini of course.
Walistruggle kufikia.
Kwa hiyo unaona ni mtu ambaye namba anazo.
Yes.
Na ulikuwa ni msimu wa pili mfululizo. Kwa hiyo kama Yanga, mimi nachokiona Yanga wanachokifanya sasa hivi, Yanga hawajaamua kwenda mbali kutafuta wachezaji ambao bwana, kwa sababu si wamehangaika wakina Konkoni ya Fizz haikuwalipa.
Watu wa beti
Wamekwenda kwa nani mwingine?
Sasa hivi mbona Joseph Gwede?
Gwede amechelewa kuchanganya. Yaani Yanga sasa haitaki kuchochea mpaka watu wapulize moto sijui namna, wanataka kufanya vizuri kimataifa.
Yeah. Ni kweli.
Okra walimchukua kwa sababu walikuwa wana historia naye, wakiamini atafanya vizuri kwa sababu inaonekana alikuwa na matatizo na upande wake wa kwanza aliyokuwepo Simba.
Yeah.
Alivyoenda Beche alifanya vizuri.
Alifanya vizuri pia.
Watu wakasema huyu bana kumbe tumchukue. Wamemchukua. Nafikiri changamoto ambazo zimemkumba ni kwamba ni nafikiri lifestyle na vitu vingine ambavyo viko nje ya uwanja. Ndio maana, lakini performance kijana alikuwa anayo.
Yes.
Kwa hiyo nafikiri engineer na wenzake wamesema safari hii kama wanapatikana hawa tunawafahamu kwa kuwaona. Unajua tofauti sana, umeenda kuleta mchezaji mpya afu anafika anafeli. Watu hata mashabiki wanamfahamu Jean Baleke, wanafahamu Clatous Chota Chama, wanafahamu Prince Dube.
Yeah. Ndio.
Ikishindikana itakuwa ni mambo mengine sasa, hata viongozi watakuwa na sehemu ya kujitetea kwa sababu jamani tu performance ya Dube asifahamu Jean Baleke msimu mmoja na nusu tu ana minamba ya kutosha.
Ya kujitetea. Na wenyewe mliwaona? Yes.
Ukienda kwa Prince Dube the same. Chama ndio hata wao walikuwa wanamtamani kila kukicha.
Yeah.
Tafsiri yake ni kwamba Jean Baleke anasajiliwa kwa performance aliyokuwa nayo na watu hawajataka kupiga manyanga mengi, wanamchukua yeye na Dube ni washambuliaji wa kati, lakini sifa tofauti tofauti. Mmoja ni fighter, yani ni anacheza eneo la goli tena akiwa na Movement za hapa na pale, anaweza kugongana sana mabeki, ana nguvu Baleke.
Yeah, Baleke.
Prince Dube counter attack, mkiwa mnashambulia mashambulizi ya kushtukiza mzuri sana, anaweza kuhama pembeni na kwenda kulia, balaa tupu, alafu aya.
Nzuri. Tena akitokea pembeni ndio ogopa sana. Na kevu yule mjinga.
Kwa hiyo sasa unakuwa na option hizo mbili na unashiriki mashindano mengi. Kwa hiyo na kuna nyakati tunazungumzia kwamba timu bora, nilikwambia siku moja, timu bora ina wachezaji, ina mchezaji zaidi ya mmoja kwenye kila position ambao wanashabihiana kwenye viwango.
Ndio.
Yaani kuna Kampista, kuna Cisco.
Yes.
Anatwanga leo Cisco, kesho anatwanga Kampista.
Twanga Kampista. Yes.
Maisha na wote yani wote wana viwango vya kuvutia, wana uwezo. Kwa hiyo kocha anakuwa anaamua tu kwamba nifanye hiki, na mimi na wewe tukiwa mazoezini tuna challengeana. Mimi nataka nianze na wewe unataka kuanza. Kwa hiyo hivi vitu viwili vikitengenezwa vizuri, Cisco unani challenge kwa mazuri ili upate nafasi, na mimi na challengewa na Cisco ili nipate nafasi. Kocha anapata uwanja mpana wa kufanya selection, lakini pia akiwatengeneza mpango mzuri wa kuwatumia ili mmoja asijisikie vibaya na vitu kama hivyo. Kwa hiyo unapokuwa na wachezaji wawili kwenye position moja wenye viwango vizuri, maana yake timu ndio ina perform, ndio inakuwa bora.
Yes.
Sio kwamba unajua kabisa kwamba pale Mzize anakaa benchi anaanza Dube. Inatakiwa ujue kabisa kwamba naweza nika nani, yani unafikiria nimwanzishe nani?
Nani anaanza pale? Yes.
Sio kwamba una predict tu kwamba najua pale ataanza Prince Dube, Pacome, Chama, Azizi. Unatakiwa uwaze hivi, leo nianze na Dube au Baleke? Ngoja nianze na Baleke. Wala huna maswali mengi.
Yes.
Pacome atokee Chama kushoto. Unawaza hiyo, lakini sio ile unajua kushoto anaanzia Pacome.
Yeah.
Aziz Ki Chama, unawaza, unaona namba 10 hapo.
Yeah.
Leo nianze na Aziz Ki au nianze na Chama. Unaona options na unawaza kwa sababu wote wanakupa. Maxi au nani? Aucho inaeleweka ni Aucho tu.
Yes.
Huwezi kufikiria kuhusu Aucho. Lazima uwe na zaidi ya Aucho.
Yeah.
Kwa hiyo ndio timu bora inavyofanya nini? Inavyotengenezwa. Kwa hiyo Yanga nafikiri wanatengeneza kwenye msingi wa namna hiyo.
Inavyotengenezwa.
Kocha akiwa smart, kocha anaweza kudili na hizi personality, performance wanazo, Yanga itakuwa bora. Akishindwa kudili na hizo personality na kutoa uwiano mzuri, tafsiri yake italeta crisis, unajua eh?
Yeah.
Ikileta crisis maana yake hawa wachezaji wenye ushawishi wana nguvu sana, wanapendwa na viongozi. Wakaenda kusema bwana ananibania sio nini, na watu wameweka pesa. Kocha anaweza kaondoka. Kwa hiyo Gamondi kuletewa hizi mali, tafsiri yake kuna mawili: kung'ara zaidi akiwa na Yanga, ama ndio tiketi ya kuondoka mapema zaidi ndani ya Yanga kwa kipindi kifupi, kwa sababu hawa personality na wenyewe wana ego zao, wanahitaji kuonekana ndani ya uwanja, kwa sababu waishaaminishwa kwa mashabiki, wana uwezo na waishatuonyesha.
Yeah. Akili kimkichwa. Yeah. Yes. Yeah, ni kweli. Bana, mambo haya ni mazito kweli kweli, asikwambie mtu. Alafu ili dili la Jean Othos Baleke ndani ya klabu ya Yanga linahusishwa na mtu mmoja anaitwa Guede Genadu. Yeye atapewa thank you, ana namba nzuri za mabao, lakini watu wanataka mpambanaji zaidi, aisaidie timu kwenye nyakati zote, sio usimame usubirie ufunge.
Hatari.
Wanataka mpambanaji. Ni sawa kwanza Guede kuondoka eh? Na tushaongea ile na wewe tushakuongea eh? Hebu tusisitize tena, ni sawa? Kwa mfano Guede anaondoka, alafu Baleke anakuja, ni sawa? Yaani sajili nzuri.
Sawa tu.
Sawa.
Sawa tu.
Kwako ni sawa eh?
Sawa, kwa sababu Gede amejitafuta kishenzi. Amejitafuta sana mpaka anapata hizo nafasi, jitengenezwa sana, kelele nyingi na nini.
Na nafasi zenyewe pia anazopata za kufunga kwa sababu ana wapishi wazuri mno.
Sasa pata picha na kwa Jean Baleke ambaye anatupia, akipata nafasi tatu anaweka zote.
Jean Baleke. Hatari.
Ya Baleke mali kaka.
Sawa.
Ila waambie Yanga wako klabu bingwa barani Afrika, sio klabu bingwa barani Ulaya.
Na sio barani Ulaya. Bana, hii ya kusisitiza hii, Yanga mpo ligi ya mabingwa barani Afrika, sio ligi ya mabingwa barani Ulaya.
Wasitumie nyundo kumuua mende. Bingwa Afrika sio ligi ya mabingwa barani Ulaya. Engineer, umesikia hiyo?
Hiyo umeielewa.
Kamfikishie taarifa.
Zimefika.
Kwa heri.
Asante. Bana Yanga tunaosisitiza kwamba ligi ambayo nyinyi mnashiriki ni ligi ya mabingwa barani Afrika, sio klabu bingwa barani Ulaya. Hapa paeleweke vizuri. Jina langu naitwa Nicholas John. Tunapewa nguvu kubwa na Kipingo Enterprises. Hawa ni mabingwa wa kufanya nyumba yako isiharibike vizuri. Umeelewa vizuri eh? Nyumba inaharibika, inakuwa ieleweki, nyumba inakamata fungus, nyumba yako umejenga muda mfupi, lakini chumvi pamoja na magadi ambayo yako kwenye hilo eneo limeathiri nyumba yako, ama umepaua nyumba yako vizuri, lakini mvua ikinyesha bwana mpaka ndani maji. Kwa nini uteseke? Una kisima chako umekitengeneza vizuri ili maji yako upate vizuri, kisima chenyewe kinavujisha maji. Unaona vizuri eh? Una zege yako umepiga vizuri mno, lakini bado inapenyeza unyevu unyevu. Basi waone Kipingo Enterprises wakupatie kitu kinachoitwa Kipsel Finish PVA. Suluhisho Ikikupendeza utaskim kabla ya kupiga rangi nyumba yako yote, alafu unasubiria sasa kama kuna fungus, kama si kuna chumvi chumvi, si kama kuna nini nini, subiria ipambane. Wakati wewe ushaskim utakuja kutoa majibu mazuri mno. Hiki ni kimiminika bora mno kinachotumiwa kwa ajili ya kuskim kwenye ukuta wako na ukawa bora zaidi. Nicholas John ndio jina langu, Odo Nuru nyuma ya kamera. David KAMPISTA amezungumza mengi na mazuri. Wailalika maasalam.